Mikono ni kiungo kinachofanya mengi mwilini yakiwemo kula, kufanya kazi, kunawa na kuandika. Hii leo ulimwengu ukiadhimisha siku hii ya usafi wa mikono, wanafunzi hawa walichukua hatua ya kielimu kuwarai watu kunawa mikono.
Tusipoosha mikono, like tutaendelea tu kugonjeka. So because of we are aware and someone else might not be aware, we can also choose to share the knowledge. That's why we decided from where to start from where we eat.
Aidha, wanafunzi hawa wamesema kuwa Wakenya wengi wamekubali wito huu kwa kauli moja.
So tumekuja kukumbusha the community kuhusu umuhimu wa kunawa mikono. Kwanza kabisa ukiangalia vizuri, magonjwa mengi 26% of the infections zinasababishwa na uchafu wa mikono.
Mwalimu wao wa sayansi ya kuambukiza ya biolojia Lois Nyakango akituelezea jinsi usafi wa mikono huchangia katika afya ya binadamu.
Unapata kuna viruses, kuna bacteria, kuna fungi ambayo hawa ambao wanatupikia chakula inaweza fanya iende kwa chakula wakule. So unapata wakinawa inapunguza hizo germs ambazo tunaita germs, bacteria, fungi na viruses tunaziita germs. So ndio tukasema wacha tukuje na tuwa explainie.
Nyakango akisema kuwa ujio wa homa ya korona umeleta mabadiliko katika hali ya afya wa Kenya, huku visa vya magonjwa ya tumbo, macho na homa vikipungua. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.